Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Mtazamaji, karibu tena kupitia ukurasa huu au katika sehemu hii ambayo utapata vitu vingi tu vya kujifunza ambavyo ni vigeni kwako. Swali la kwanza na leo, swali kubwa la leo nataka tuzungumzie, je, kuna Mungu? Je, kuna ushahidi wa kuthibitisha kwamba kuweko kwa Mungu? Basi kaa na mimi kupitia ukurasa, kupitia hapa hapa nitakujuza kile ambacho inawezekana wewe haukijui, na nikukumbushe kusubscribe kupitia channel hii ambapo utajifunza mambo mengi ambayo inawezekana ulikuwa huyajui au unayajua kwa nje nje, lakini mimi nakujuza katika hivi kiundani zaidi. Basi swali, je, kuna Mungu? Je, kuna ushahidi kuthibitisha kuweko kwa Mungu? Jibu ni je, kuna Mungu? Ninaona ni jambo la kusisimua ya kwamba umakini mwingi umepewa mjadala huu. Katika takwimu zetu hivi sasa zinasema kuwa zaidi ya 90% watu duniani wanaamini kuweko kwa Mungu au mamlaka ya kiwango cha juu. Jukumu linalobaki kwa wenye kuamini kuthibitisha ukweli wa kuweko kwake. Mimi nafikiri ingewapasa wale hawaamini watuthibitishie, yani kwa wewe ambaye hauamini kuna Mungu, basi naomba ututhibitishie kwamba yupo, kwa nini hayupo Mungu. Lakini kwa sisi tunakuthibitishia kwamba Mungu yupo, na hivi vifuatavyo hapa chini basi ndivyo vitakavyokufanya wewe kwamba labda kukuthibitishia kwamba Mungu yupo. Kwa sababu na nikujuze tu kwamba kama wewe ni mtu Muislamu au Mkristo au mtu gani unaamini katika vitabu vya dini, basi ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo tutavizungumzia kuhusiana na hizo imani au hizo vitu. Kuweko kwa Mungu hakuwezi kutothibitishwa. Biblia inasema inatupasa kukubali kwa imani kuwa Mungu yuko, na pasipo imani haiwezekani mtu kumpendeza Mungu, kwa kuwa kila ajaye kwake sharti aamini kuwa yuko na haya na ya kuwa huwapa vitu wale wamtafutao kwa bidii. Ipo katika Waibrania 11:6. Kama Mungu angelitaka iwe, isingejitokeza tu mbele ya ulimwengu wote kuwajulisha wote kuwa yeye yuko. Kwa hiyo ni kitu kigumu sana kwamba itokee tu Mungu kwamba mimi hapa, kwa sababu kila mmoja matatizo yake, nahisi kwamba angeonekana basi kila mmoja angeweza kumlilia kwa namna yake, na ni kitu ambacho ingekuwa kigumu sana kwamba Mungu nataka hiki, nahisi dunia nzima sasa ingekuwa ni tabu. Lakini kitu kingine ambacho labda kwa hivyo, kwa sababu angefanya hivyo haya wanasema hakungekuwa na haja ya imani tena. Yesu kamwambia, kwa kuwa umeona, umeniona, umeamini. Heri wale ambao hawakuniona na wameamini, katika maneno yake. Basi ni hivyo mtazamaji ambavyo vinatuthibitishia katika Biblia. Lakini katika maoni ya kwanza anasema kuwa Mungu ni kile ambacho zaidi yake hakuna, basi uwezekano wa kuwepo kwake ni mwingi. Na kama Mungu hayuko basi hakungekuwa na ambacho zaidi yake hakuna. Maoni ya pili ni kwamba kwa kuwa ulimwengu unaonyesha kazi nzuri ya ustadi uliofanyika, basi lazima kuweko na aliyefanya. Kila kitu kina fanya kazi vyema kwa wakati wake na kwa kipimo mwafaka. Kama hewa yetu ingeharibika tu kidogo, viumbe vyote vingekufa. Basi hivi vitu ni vitu ambavyo mtazamaji, naweza nikakwambia kwamba Mungu yupo, kwa sababu kuna vitu ambavyo wewe mwanadamu au wewe mwenyewe kwa kufikiria kwako, hata uwe msomi kiasi gani, uwe profesa, uwe ni daktari, unafanya vyema sana, au una uwezo wa kufanya vitu vikubwa, kitu kikubwa ambacho watu wameshindwa, hata wasomi, madaktari wakubwa, hata wanasayansi wakubwa, wameshindwa kufanya kitu kimoja tu, kutoa uhai kwa kitu ambacho, yani kutoa uhai kwa kitu, wanaweza katengeneza kitu ambacho hakina uhai. Kwa hiyo kufanya kitu chenye uhai ni kitu ambacho ni kigumu sana, na hapo tu ndipo utajiuliza kwamba kweli unaweza ukakiri kwamba inawezekana kuna Mungu kweli na vile ambavyo naamini. Na anasema maoni ya tatu ni kwamba kwa chochote kufanyika lazima kuweko na mwenyewe au mwenyewe au chenye kusababisha. Kwa vile ulimwengu upo, lazima kuwa na aliyesababisha uweko, na huyo ndiye Mungu. Kwa sababu kama wewe unajikuta tu umezaliwa na mama yako na baba yako, utajiuliza baba yako na baba yako walitoka wapi? Na hao waliozaa baba yako na baba yako walikuwa wametokea wapi? Kuna maswali ambayo lazima ukijiuliza utakaa Utakubali tu kwamba hapa lazima kuna mtu ambaye anayesababisha hivi vitu. Sasa anayesababisha hivi vitu ambaye hatambuliki, mwisho wa siku tunaishia kwamba ni Mungu. Maoni ya nne ni kwamba katika kila utamaduni, mila na desturi za watu duniani, kuna aina fulani ya mfumo wa sheria ya kuelekeza yenye kutambua mema na mabaya, kuua, uongo, wizi na uchafu wa kitabia. Uchafu wa kitabia ni mambo yanayokataliwa ulimwenguni kote. Hali ya hii ya kutambua mema na mabaya ilitoka wapi kama si kwa Mungu mtakatifu? Basi hayo ni mambo ambayo unaweza ukajikuta unakubali tu kabisa kwamba Mungu yupo na hauwezi kukataa kwamba Mungu hayupo, mtazamaji. Na katika Biblia inasema kwamba inatuambia watu watakataa ukweli wa kuweko kwa Mungu na kuamini roho za uongo. Warumi 1:25 nasema walibadilisha ukweli wa Mungu na kutumika uongo, hata kuiabudu na kuitumikia miungu walioiumba kwa mikono yao kinyume na Mungu aliyewaumba, ambaye daima husifiwa. Amina. Biblia pia inasema watu hawa hawana sababu ya kutomwamini Mungu kwa kuwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu siri za uwepo wake, nguvu zake za milele na utisho wake umethibitika na kufahamika kutokana na yeye aliyotenda. Kwa hivyo wanadamu hawana kisingizio. Yani kwa hiyo mtazamaji, yani wewe kama bado unakuwa unakataa kwamba Mungu hayuko, basi wewe utakuwa una matatizo yako. Je, nitajuaje kuwa Mungu yuko? Yani wewe labda nikwambie utajuaje kama Mungu yupo au hayupo? Najua Mungu yuko kwa kuwa nazungumza naye kila siku na simsikii masikioni akinijibu, lakini ninahisi uwepo wake, nahisi kuongoza kwake na najua upendo wake, ninatamani neema yake. Mambo yaliyotendeka maishani mwangu hayana maelezo mengi mengine ila Mungu. Mungu ameniokoa kimiujiza. Ameniokoa kimiujiza. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo vipo vinafanya kwamba Mungu kaniokoa kimiujiza na kuyabadilisha maisha yangu mpaka sasa nimebaki tu kumtukuza. Maelezo haya yote hawezi kumfanya mtu anayetaka kukataa kuwepo kwa Mungu akubali. Muhimu ni kumkubali kwa imani. Hiyo ni inatokana katika Waebrania 11:6. Imani kwa Mungu si bure kama kubahatisha gizani, bali ni sawa na kutembea salama ndani ya chumba chenye nuru ambamo 90% ya watu waliomo wamesimama. Mtazamaji, hivyo ndivyo unaweza ukakubali au ukakataa. Naweza nikakuuliza swali moja tu kwamba wewe kama unaamini Mungu hayupo, unaamini nini? Kama hauamini Mungu hayupo, unaamini nini? Na unaweza ukaamini historia za nyuma? Nikimaanisha unaweza ukaamini kitu ambacho hujawahi kukiona. Mtu mwingine anasema nitaaminije katika kitu ambacho sijawahi kukiona? Wewe hapo nikuulize swali, umewahi kumuona babu aliyemzaa babu yako mzaa babu yako? Umewahi kumuona babu aliyemzaa babu yako mzaa babu yako? Umewahi kumuona? Kama hujawahi basi Mungu yupo, lakini kama umewahi kumuona basi unaweza kusema Mungu hayupo, ila naamini kabisa hujawahi kumuona babu aliyemzaa babu yako mzaa babu yako, hujawahi kumuona. Kama hujawahi kumuona basi umeamini katika historia kwamba kulikuwepo na babu yako alikuwa sehemu fulani, basi Mungu yupo, ndiye aliyesababisha haya yote ambayo tunapumua, tunaongea, tunatembea, tunaamini kabisa kwamba Mungu yupo. Na kama hauamini basi wewe ni kwamba ukifa unaenda wapi? Kuna sehemu mbili wanasema ya ahera, lakini ya peponi au jehanamu. Sasa hivi vyote vimetengenezwa kwa nini? Vimetengenezwa kwa sababu ya ubaya na uchafu wa mwanadamu, kwamba ukitenda mema duniani basi utaenda sehemu hii, na ukitenda mabaya utaenda sehemu hii. Basi mtazamaji, naamini mimi kwa haya ambayo nimeongea na kwa vitu ambavyo nimevithibitisha kwa namna yake, basi ni kwamba Mungu yupo, hutaki hautaki, nasema hivi, Mungu yupo, anaishi na anafanya kazi. Basi unaweza ukatoa maoni yako kupitia kurasa huu, unaweza ukazungumza nini ambacho unakiamini kuhusiana na hiki, kwa sababu unaweza ukatoa maoni yako kwamba wewe unaamini vipi, unaamini Mungu yupi? Maana kuna miungu mingi sana sasa hivi ambapo Mungu watu wanadamu wanabuni jinsi gani waweze kufanya mambo yao yaende sawa. Kuna watu wengine wanaabudu tu masanamu, anaweza kakaa akawa anaabudu tu hata simu yake, anaweza akawa anaiabudu. Akawa anafanya ibada katika simu yake, au anaweza kaenda Anaweza kawa anaenda makaburini au anaweza katengeneza sanamu lake tu akalichonga akaliweka ndani, akitaka kuomba kitu analisujudia hilo lisanamu yake, lisanamu lake. La hivyo vyote vinafanyika kwa sababu yeye ndo imani yake kwamba huyu ndo Mungu wake. Lakini kuna Mungu mmoja tu wa kweli ambaye anastahili kuabudiwa, anastahili kutukuzwa, anastahili kupewa sifa, anastahili kupewa na kuinuliwa kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu amekupa uhai. Hilo na uliabudu umelitengeneza wewe, unaliabudu kama Mungu, lakini kuna Mungu ambaye anastahili sifa hizo zote unazozitumia katika hilo lisanamu. Mtazamaji, toa maoni yako. Ulikuwa na mimi Amsadati, na kama una chochote usisite kutoa maoni yako, na pia unaweza ukashare na mwenzako kuhusiana na hii na hiki ambacho kimezungumzwa hapa. Asante, ni kuage tu kwa kusema bye bye.